Leo tumekuja kutembelea chuo hiki cha Mwalimu Nyerere na tumekuja kutembelea mradi wetu wa maarufu sana ujulikanao kama HEET. HEET maana yake ni Higher Education for Economic Transformation. Lengo na dhamira kuu ya mradi wetu huu imeelezwa hapa. Umejikita hasa hasa kwenye zile fani za kipaumbele, na kama mtarejea huko nyuma, mwaka jana tulifanya review au tulifanya mapitio ya sera pamoja na mitaala yetu kupitia elimu ya awali, shule za msingi, shule za sekondari mpaka vyuo vya ualimu, na yalikuwa ni maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoyatoa siku ya tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021 alipokuwa akihutubia Bunge kwa mara ya kwanza kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alituelekeza na kutuagiza Wizara ya Elimu twende tukafanye mapitio ya mitaala pamoja na sera yetu ya elimu tuliyokuwa nayo ili kuweza kuiangalia, je, katika wakati wa sasa inatusaidia? Kwa hiyo alituelekeza twende kuangalia, lakini vile tufanye tathmini ya kina. Na baada ya maelekezo yale, sisi kama wizara tulikwenda kufanya hiyo tathmini na kugundua kuwa kwa sera tuliyokuwa nayo na wakati tuliokuwa nao na mitaala tuliyokuwa nayo na wakati tuliokuwa nayo haiendani na wakati huu wa sasa. Kwa hiyo tumefanya mapitio hayo na mwezi wa 10 mwaka jana tumeweza kupitisha sera mpya ya elimu ambayo tunasema ni sera ya 2014 toleo la 2023. Kwa kwenye sera hii mambo mengi sana yamebadilika. Mradi huu unakwenda kubeba ile product ambayo imezalishwa kule kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4. Kwa sababu na huku ni lazima kuwe na kozi ambazo zina reflect vile vitu ambavyo walivyosoma kule, hasa hasa kwenye mkondo wa amali. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais sasa akaagiza kwenye mradi wetu huu wa HEET ni lazima tuanzishe campus ambazo zitajikita kwenye masuala ya amali zaidi, umahiri zaidi. Na ndio kwa maana tumetembea kwenye zile ndaki kule, unaona kwamba bwana, okay, hii ni ndaki ya nini? Ya agriculture, kilimo ni amali pase. Sijui tumekwenda kule energy, unaona mining, utakuta ni masuala ya amali moja kwa moja. Kwa hiyo tunaamini kijana ambaye atakuwa amemaliza kule form 4 anaweza akaja hapa akaendelea na diploma yake kwenye agriculture, diploma yake kwenye mining, diploma yake kwenye energy au na vitu vingine ambavyo vitakuwa vimekubaliwa. Kwa hiyo vyuo vyetu vyote, vyuo vikuu hivi, kila chuo kimepewa specific area ya kushughulikia. Kwa hiyo tutakuwa na vitu kama center of excellence katika kila chuo. Tume specialize kuhakikisha kwamba okay, kama tunakuja Mwalimu Nyerere tunajua wataalamu wa kilimo, wataalamu wa mining, wataalamu sijui wa energy, tunajua mahala watakapozalishwa ni wapi, ni Mwalimu Nyerere. Na tutakuwa na kada hizi za katikati, sio degree peke yake, lazima tuanzie kwenye, tutakuwa na diploma. Kwa hiyo profesa, naamini kabisa tutakuwa na kozi ambazo zingine za diploma, lakini nyingine zitakuwa za degree, kwa sababu tunaenda kuandaa kizazi ambacho cha kufanya kazi zaidi kuliko kuwa administrative zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, mradi huu ni mkubwa. Mheshimiwa Rais alisaini dola za Kimarekani zaidi ya milioni 425. Dola hizo za Kimarekani ni zaidi ya bilioni 972 na zinaenda kujenga kampasi hizi katika mikoa karibu 14 Tanzania bara na kule visiwani. Juzi tulikuwa na kamati ya bunge, tulikuwa pale Zanzibar, tulikwenda ile Marine Institute of University of Dar es Salaam ambayo inajenga kampasi kule wanaita Buyu. Buyu kule kwenda Zanzibar, kazi kule inaendelea. Lakini leo tuko hapa Butiama, mnaona kazi inaendelea. Ukenda Lindi kuna kazi inaendelea. Wamesema hapa Tabora kuna kazi inaendelea, mkenda Kigoma kuna kazi inaendelea, mkenda Kagera kuna kazi inaendelea, mkenda Manyara kuna kazi inaendelea, ukenda Tanga kuna kazi inaendelea, mkenda Njombe kuna kazi inaendelea. Kwa hiyo kampasi hizo zitachawanyika na tutajikita kwenye masuala haya ya ufundi ya kozi hizi za amali zaidi ya vitendo.
Vitendo zaidi. Kwa hiyo dhamira na nia ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha vijana wetu ambao wataingia kwenye vyuo hivi watakapomaliza masomo yao kuwe hakuna ulazima wa kutafuta ajira. Atakuwa na uwezo yeye mwenyewe kujiajiri kutokana na taaluma ambayo atakuwa amesomea.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.